Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na wizara na sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda sana niipongeze tena wizara hii ya TAMISEMI kwa kujenga vituo hivi, kuvipangia ujenzi vituo hivi 95 katika bajeti hii ambayo tunaijadili sasa. Lakini Mheshimiwa Suleiman Jafo atakumbuka kwamba nilimletea rasmi kabisa matatizo nilionayo katika wilaya ya Mwanga, katika hospitali yetu ya wilaya ambayo awali ilikuwa ni kituo cha afya na kupandishwa kuwa hospitali ya wilaya Mwanga ilipokuwa wilaya, kwamba tangu mwaka 79 hadi leo hakuna kitu kingine kilichofanywa juu ya kituo cha afya kubadilishwa kuwa hospitali ya wilaya. Hivi sasa majengo yamechakaa, theater zimechakaa, vitendea kazi vimechakaa. Na mimi namshukuru Mheshimiwa Jafo kwa kutuma timu ambayo ilienda ikafanya tathmini ya hospitali ile na kuona matatizo yaliyoko. Lakini katika orodha hii ya hospitali 95 sioni hospitali ya wilaya ya Mwanga. Ninamuomba sana Mheshimiwa Waziri, tafadhali, ikiwezekana twende sisi wawili tukaangalie pamoja ili uone shida kubwa ambayo ipo. Hivi sasa theater karibu inafungwa kwa sababu hakuna vitendea kazi, hakuna vifaa tiba, mochwari jengo limeanguka na majengo kwa ajili ya kuwapa uhifadhi wafanyakazi, nyumba za wafanyakazi hakuna. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana sana kwamba utusaidie kama unavyosaidia kwenye wilaya zingine ili hospitali hii iweze kutumika vizuri. Aidha, naendelea kushukuru na kupongeza sana katika hatua kubwa zilizofanywa za kujenga na kuboresha vituo vya afya. Na sisi katika wilaya ya Mwanga awali tumepata shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kituo cha afya cha Kisangara na kituo cha afya cha Kigonigoni. Tunaendelea kushukuru na fedha ambazo zimepangwa katika bajeti hapa kwa ajili ya kukamilisha kituo cha afya cha Kifaru. Hata hivyo, bado wananchi wa Mwanga wamejenga vituo vingine viwili ambavyo ni karibu kumalizia kama hicho cha Kifaru, kituo cha afya cha Mwaniko na kituo cha afya cha Kileo ambacho tunawaomba sana fedha zikipatikana basi tuwasaidie wananchi kukamilisha. Wameshajenga, wamebakiza vitu vidogo sana ambavyo mngetupatia shilingi milioni 400 hivi basi maneno yote yangekuwa tayari. Aidha, katika sekta hii ya afya, wananchi wa vijiji 6 katika wilaya ya Mwanga wanaendelea kujenga zahanati na karibu zinakamilika. Zahanati hizi ya Kituri, ya Mringeni, ya Lembeni, ya Nyabinda, Lang'atabora na Vanywa ziko karibu kabisa kukamilika. Wananchi wamejenga mpaka wamepaua, lakini wamechoka. Tunawaomba sana katika huu utaratibu wa kumalizia maboma ya kwao, sio maboma, wameshapaua, basi mtusaidie kukamilisha zahanati hizi. Jambo la pili kubwa ambalo nataka niliongelee ni swala la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya ya Mwanga na hasa katika elimu ya msingi, nimesema hapa mara nyingi, shule zetu hazina walimu kabisa. Kati ya shule 117, shule 50 zina walimu wawili wawili peke yake, na shule zingine 40 zina walimu watatu watatu. Sasa utapiga hesabu mwenyewe uone ni ngapi ambazo zina walimu wanne. Hakuna shule ambayo ina zaidi ya hapo, labda zile ambazo ni za watoto Wa mahitaji maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya ya Mwanga hatuhitaji walimu wapya. Tunachoomba serikali itupe ni walimu ambao watachukua nafasi za walimu waliostaafu, walimu ambao wamefariki au walimu ambao wamehamishwa na serikali kwenda maeneo mengine kufanya kazi. Kwa hivi sioni sababu ya kuchukua mwaka na nusu kulishughulikia jambo hili. Watoto wanateketea, wanapotea, hawana mwalimu wa kuwafundisha. Walimu wawili wakiingia kwenye madarasa 7, watoto wa madarasa 5 wanabadilisha shule inakuwa soko. Kwa hivi tunawaomba sana, hatuombi walimu wapya. Mishahara yao ipo kwa sababu wale waliokuwepo walikuwa na mishahara, na hakuna sababu yoyote ya kutotupa walimu kwa sababu walimu wako barabarani hawana kazi. Kwa hiyo ninawaomba tena.
Asante.